Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa masikitiko makubwa ametangaza kifo cha mbunge wa Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile kilichotokea usiku wa kuamkia leo Novemba 27, 2024 nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Dr. Tulia amesema, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile. Kwa niaba ya bunge natoa pole kwa familia, wakazi wa Kigamboni na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na familia inaendelea kuratibu shughuli za mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa na Bwana ametoa na Bwana ametoa, apumzike kwa amani. Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa masikitiko makubwa ametangaza kifo cha mbunge wa Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile kilichotokea usiku wa kuamkia leo Novemba 27, 2024 nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Dr. Tulia amesema, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile. Kwa niaba ya bunge natoa pole kwa familia, wakazi wa Kigamboni na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na familia inaendelea kuratibu shughuli za mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa na Bwana ametoa na Bwana ametoa, apumzike kwa amani. Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa masikitiko makubwa ametangaza kifo cha mbunge wa Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile kilichotokea usiku wa kuamkia leo Novemba 27, 2024 nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Dr. Tulia amesema, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile. Kwa niaba ya bunge natoa pole kwa familia, wakazi wa Kigamboni na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na familia inaendelea kuratibu shughuli za mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa na Bwana ametoa na Bwana ametoa, apumzike kwa amani. Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa masikitiko makubwa ametangaza kifo cha mbunge wa Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile kilichotokea usiku wa kuamkia leo Novemba 27, 2024 nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Dr. Tulia amesema, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile. Kwa niaba ya bunge natoa pole kwa familia, wakazi wa Kigamboni na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na familia inaendelea kuratibu shughuli za mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa na Bwana ametoa na Bwana ametoa, apumzike kwa amani.